Wakati kikosi cha Simba kikijiandaa na mechi zake za kimataifa za ligi ya mabingwa Afrika, wachezaji wa timu hiyo sasa washindwa wenyewe tu. Hiyo ni kwa kuwa baadhi ya mashabiki wa timu hiyo wameamua kujitokeza kusaidia uongozi wa klabu hiyo uliopo chini ya mwekezaji mkuu wa klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri katika mechi zake za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mashabiki hao kupitia makundi yao mbalimbali ya mitandao ya kijamii kwa pamoja wamejitolea kushirikiana na uongozi wa timu hiyo kuongezea morali wachezaji hao ili kuhakikisha wanapambana vilivyo uwanjani katika mechi zao zote sita za makundi. Habari za kuaminika ambazo zimetolewa na chanzo kimoja cha kuaminika ndani ya mashabiki hao imezipata kutoka ndani ya Simba zimedai kuwa mashabiki hao kwa pamoja wamejipanga kusaidia timu hiyo kiasi cha shilingi milioni 150 katika hatua hiyo ya makundi. Simba imepangwa kundi moja na timu za Al Ahly ya Misri, AC Vita Club ya DRC Congo pamoja na J Saur ambao wanaanza nayo siku ya tarehe 12 ya Algeria ambayo imepangwa nayo Januari 12 mwaka huu. Fedha hizo zitatumika kwa ajili ya bonasi kwa wachezaji katika mechi zote sita. Imeelezwa kuwa kila mechi wachezaji watakuwa wakipokea ama wakipewa bonasi ya shilingi milioni 25. Ananukuliwa akisema tayari harakati za kutafuta fedha hizo zimeshaanza na ni matumaini yetu kwa kuwa lengo hilo litatimia, kwani tunataka mafanikio, kwa hiyo ni lazima tujitolee. Kwa hiyo endapo tutafanikiwa kutoa kiasi cha hicho cha shilingi milioni 150, basi uongozi nao utatoa kitita cha shilingi milioni 150 nyingine kwa ajili ya bonasi za wachezaji, na tumeshaanza mazungumzo na uongozi juu ya hilo, kilisema chanzo hicho cha habari. Alipoulizwa kuhusiana na hilo, mratibu wa Simba Abbas Ali alisema mipango ya kuongeza motisha wachezaji wetu ili kuhakikisha tunafanya vizuri ipo, ila kuhusiana na mashabiki kuchangishana kwa ajili ya timu, kusema kweli silijui hilo, alinukuliwa akisema Abbas Ali ambako ni mratibu wa Simba. Sasa mimi ni Kevin Novati, nimekuletea taarifa hii kupitia Raylisha Online TV. Cha kwako kikubwa cha kufanya ni kusubscribe channel yetu, kucomment, share, like, lakini pia karibisha washikaji wengine kama wewe tayari upo ndani kwa ajili ya taarifa zetu mbalimbali. Endelea kuwa nasi, huu ni mwaka 2019, ni mwaka wa taarifa na wewe ni sehemu ya familia yetu. Subscribe channel yetu, hakikisha unapata nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kuwa nasi moja kwa moja.